Uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV. Subscribe.
Mimi ni dereva wa bajaji kwenye mji huu wa Tunduma. Kero yetu kubwa ambayo inatufanya sisi madereva tumekaa hapa, ya kwanza, wanaosimamia haya malori wanapanga foleni tatu kwenye barabara nne kwenye hii highway. Yaani tunakuwa foleni ya kwanza, barabara ya kwanza, ya pili na ya tatu, kitu ambacho kinasababisha watumiaji wengine wa barabara wanashindwa kuitumia, si madereva bajaji tu, na watumiaji wengine wa magari mengine tunashindwa kuitumia barabara ipasavyo. Hilo la kwanza. La pili, wanatupa amri, haturuhusiwi sisi kufanya kazi kwenye hii barabara ili hali tunalipa mapato kila aina. Sasa mimi kama dereva wa bajaji nafikiri nitakuwa mtu wa mwisho sana kuamini kwamba matoroli ndio yana haki kupita hapa, alafu sisi madereva wa bajaji hatuna haki ya kupita hapa, ili hali tunalipa kodi zote za kiserikali. Iko hivyo. Hilo la pili. La tatu wanatupa amri wao kama jeshi la polisi kwamba bajaji hairuhusiwi kupita hapa wala kushusha abiria. Kwa hiyo mambo yetu tumechoka, tunahitaji serikali itoe tamko lini tupate nafasi ya kupita vizuri ili eneo.
Tumezuiwa kupita barabara kuu, tunataka tupite nje ya barabara. Kwa nini hatutaki hicho? Na malori yanapanga foleni tatu, tunashindwa pa kupita, tunasemekana sisi tumeanzisha jamu, wakati sisi sio chanzo cha jamu. Sasa tuliambiwa kwamba tukitoka barabara Mwanga kuelekea Kilimanjaro kwamba abiria tusishushe mazingira kuanzia Kisimani mpaka roundabout. Hilo tulitii na likawa sawa. Lakini pia wamekuja kutuambia kwamba hatutakiwi kupita hii barabara kuu kuelekea huku. Sasa hatujaelewa shida ni nini, tunataka tuelewe kwa sababu hii barabara ndio ina abiria, vituo vingi viko hapa. Sasa wakisema tupite mashine za mpunga kidogo bado inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tuko hapa tunataka tupate suluhu ya kupita barabara hii, pia tupate haki kama haki zingine, maana tunanyanyasika, hatuelewi shida ni nini.
Nini kama madereva malori wanatuwekea foleni tatu, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wa mikokoteni imekuwa ni gumzo sana katika barabara hii hapa. Kitu cha tatu, polisi wanatuzonga muno. Wanatuambia tupite njia wapi? Njia ya soko la jioni, umeelewa? Kitu cha nne, checkpoint zimezidi. Kitu cha msingi sana, checkpoint zimezidi. Kwa hiyo swala la msingi ambalo tumekaa hapa tunataka, kuna baadhi ya madereva wenzetu wamekamatwa wako polisi tangu jana, wamelala ndani. Kitu kingine cha msingi zaidi, kuna bajaji zao zimekaa mule ndani. Wakati huo mtu ameshuka hii njia kuanzia Kisimani mpaka roundabout. Umeona? Kuanzia Kisimani mpaka roundabout. Lakini kitu cha msingi ni kwamba tunachohitaji na umoja huu wote, tunataka foleni tatu ziachwe. Sisi bajaji hatuna foleni kubwa sana ya kufanya, hatuna foleni kubwa sana ya kufanya sisi tukatengeneza jamu. Kikubwa zaidi foleni moja ya malori ikiweka laini moja, jamu hautakuja kuiona hapa. Lakini wanatupa amri.
Kwa nini mmeamua kufunga barabara sasa?
Tumeamua kufunga barabara, lengo letu tupate haki zetu. Sisi ni madereva, tuna familia, tuna maisha mengine, tunahitaji maisha mengine.
Mnataka nini sasa kwa
Tunachokitaka, tunataka tupite kutoka kule juu mpaka roundabout kama ilivyo kawaida. Hicho ndio tunachokihitaji.
Jambo limeniumiza sana. Limeniumiza, tuna siku tatu. Siku ya kwanza tuligoma, tuliambiwa na DTO tuondoke. Akatuelekeza jinsi ya kupita, tukapita huko tukaacha. Siku ya pili amekuja RTO, amekuja hapa jana, hajatuambia chochote kile. Amefika hapa bila kutuuliza wananchi tuna shida gani. Amefika hapa amesema toeni bajaji, anawaambia maaskari toeni bajaji, pelekeni polisi. Hii jambo limetuumiza. Hii leo ni siku ya tatu. Kama tumeongea na RTO, tumeongea na wamebaki wa malori tu. Tunataka tuongee na mkuu wa mkoa, ndio top ya mwisho. Kama tukishindwa, mwaka jana tumeongea na mkuu wa mkoa, mbona kimeeleweka? Tunataka tuwe na haki tupite barabara kuu kwa sababu tunalipa mapato halmashauri. Tuzuia mikokoteni, malori wanapanga foleni tatu, foleni tatu, foleni tatu kutoka huku. Tunabaki na magari ya halmashauri ya mji ndani na sisi bajaji tunatingwa.
Tunasema bajaji ni kazi kama kazi zingine.
Kazi kama kazi zingine.
Bajaji ni kazi kama kazi zingine. Leo ni siku ya mfanyakazi, leo ni siku ya nani? Nimezaliwa mimi leo. Sasa iko hivi. Taarifa zenu zote tumeshazipata. Iko hivi. Tutaendelea na hii njia mpaka tutakapomaliza mazungumzo na nani? Hapana. Tunaelewana? Kwa hiyo kuanzia sasa kila mmoja aingie kwenye bajaji yake, tuanze kupandisha na kuteremka. Na mimi unasikia, nawapa muda mfupi, mwenyekiti, nawapa dakika 10.
Naongea na mheshimiwa hapa, miongoni mwa vitu alivyoniahidi ni pamoja na kutoa checkpoint. Miongoni mwa vitu alivyoniahidi, tunaenda kuzungumza. Miongoni mwa vitu alivyoniahidi ni kupunguza checkpoint. Naomba niwaombe, na ameahidi tena, ameahidi tena kuitisha mkutano mkuu wote, tukakaa sawa, tutoe kero zetu zote.
Anataka kuchukua bajaji yake aendelee na safari achukue. Hayupo. Dakika 10.
Wazuri wanakataa kupandisha.
Mabomu yametukorea yani. Yametukorea mpaka sio vizuri. Yametukorea.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.